70, wakaishia 80, wakaanza upya. Habari ambayo nimekuletea leo ni habari ya Yesu aliye hai, sijaleta habari ya nyumbani kwangu, na ndio maana nataka nikwambie watu wenye miaka 70, watu wenye miaka 80, watu wenye miaka 90, kuwapata ni kazi, walishakufa wakakuachia muda wewe. Sikiliza nikwambie, wakati ulionao na muda ulionao ni muda wa kumtumikia Mungu. Usitumikie tu biashara peke yake, tumikia Bwana. Acha dhambi zinaua, acha maovu yanaua, acha mabaya yanaua, acha mabaya na nyumba, tabia mbaya zinamaliza. Unapomkiri Yesu unakuwa na usalama, unapomkiri Yesu unakuwa na uzima wako, unapomkiri Yesu unakuwa na afya yako. Haleluya! Wakatenda yaliyo maovu, wakaabudu miungu mingine, wanadamu wakakaidi aliyewazaa, aliyewaweka duniani, wakaabudu miungu mingine. Bwana kawafunika. Nataka nikwambie jioni ya leo, tengeneza maisha na Yesu, acha mabaya, acha dhambi wewe ndugu yangu. Biblia inasema, Yesu anasema, mekwisha kuweka huru, ukikaa mbali na dhambi hamuko huru. Ukiwa ndani ya dhambi mumekwisha kuwekwa huru. Ukikaa mbali na dhambi, ukikaa mbali na mabaya, ukikaa mbali na masengenyo, hapo mnakuwa mmewekwa huru. Lakini bila hivyo mko hatarini. Baba mmoja alimwaga mke wake akamwambia ninasafiri, kumbe alikuwa